Wanadhani ya si bongolala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya si bongolala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
I'm delighted to be back here. I was here 2 weeks ago and I received a special request from the members to invite my party leader, Jimi Wanjigi, to come and discuss the issue of public debt. Today is not my day. My agenda was only one. My agenda was the elections in the year 2026. That's the agenda that I'm still running with. But on the agenda of public debt and how it has been mismanaged, I have the pleasure to invite my party leader, Jimi Wanjigi, to come and give his remarks.
Bunge la Wananchi hoye! Bunge la Wananchi hoye! Bunge la Wananchi hoye! Bwana Chairman na Mr. Speaker sir na wanabunge, for the avoidance of any doubt, labda nyinyi wengi wenu hamjaniona, mimi naitwa Jimi Wanjigi, huyu halisi hapa. Unamwangalia ni mwenyewe mimi, si bandia, ni mimi. Sawa sawa. Haya, haya. I am very honored kuwa hapa na nyinyi leo. Hii mwaliko ni honor kubwa kwangu. Kwangu. And before I start, kwa sababu nimekuja na subject moja tu la deni, si ndio? I want to start with the preamble ya katiba yetu ya Kenya, kwa sababu ni vizuri mjue ni kwa nini we are together as a country called Kenya. Kweli ama si kweli? Page 17 and 18 of the Constitution of Kenya inasema hivi, na ni vizuri mjue ile katiba ambao mlipitisha. What is the essence of this book? Okay? Haya, inasema hivi: We the people of Kenya acknowledge the supremacy of God Almighty. Hiyo ni kweli ama si kweli? Honoring those who heroically struggled to bring freedom and justice to this land. Kweli ama si kweli? Wale wa zamani hata Gen Z wa juzi, si ndio? Haya. Proud of our ethnic, cultural, religious diversity. Determined to live in peace and unity as one indivisible sovereign nation. Respect of the environment, which is our heritage, and determined to sustain it for the benefit of future generations. Committed in nurturing, protecting well-being of the individual, family, communities of this nation. Recognizing the aspirations of all Kenyans, a government based on the essential values of human rights, equality, freedom, democracy, ile social justice ambayo mnaizungumzia hapa, and the rule of law. Exercising our sovereignty and inalienable right to determine and form of governance of our country, having participated fully in the making of this constitution. We adopt and enact the Constitution of Kenya for future, for ourselves and for future generations. Say amen. Haya. Hii katiba is the most important document ya maisha yetu. Hii katiba ni kama basi. We are all in the bus. Unashika hiyo? Na tukiwa kwa hiyo bus, kuna dereva, kuna conductor. Si ndio? Huyo conductor si anatulipa kodi? Huyo ni bati. Hiyo kodi ndio inaweka petroli ya hiyo basi. Na hiyo basi iko na destination ambayo the constitution determines. Kweli ama si kweli? Hiyo petroli kwa hii katiba Is called the Public Finance Act. The Public Finance Chapter 12 of this Constitution. Unashika? Hiyo ndio petroli which controls hiyo basi kuendelea ama kusimama. Na hiyo chapter 12 inaweka vitu ambayo inaitwa controls of the budget of Kenya. The controls ya pesa yetu, ile code ambayo tunapatia serikali itupeleke ile destination ambayo umetuambia itatupeleka. Kweli ama si kweli? Now, chapter 12 iko na one main provision here which is called 220. Na 220 ndio ile budget mtaona huyu mjamaa anaitwa Bandi ataread, atasoma in the next week or so. And it says this: the budget of the national government and the county governments shall contain estimates of revenue, ile pesa ambayo tunachanga yote, and estimates of expenditure, ile ambayo tutatumia kwa mwaka. Na alafu ina add something else, kama kuna shortfall, ile deni ambao tutakopa kama kuna shortfall. Are we together? Yaani ile kodi yote ambayo tunalipa ni pesa ngapi? Hiyo pesa inaenda kwa nini? Which is called expenditure estimates. Na shortfall, Bwana Speaker, kama kuna shortfall inaulizwa kwa madeni na kuincrease taxes. Unajua hii ni kama civic education. Haya, ile kodi wanaleta kwa finance bill haiko kwa budget, that is called revenue raising measures, kama deni. Umeshika vizuri? Haya, alafu inasema hivi, kama kuna shortfall ambao deni itakopwa, hiyo deni kwa Public Finance Management Act chapter 50 inasema you can only borrow for development, not for recurrent expenditure. Yaani kwa mjengo, si kwa kulipa mishahara ya serikali, hiyo ni recurrent. Si ya kulipa deni ingine, hiyo ni recurrent. Si ya kuweka petroli kwa gari ya polisi, hiyo ni recurrent. Tukikopa kitu pesa kutoka Ulaya ama hapa domestic, hiyo pesa ni lazima wananchi wa Kenya wajue ni mjengo ya barabara ama ya daraja. You can only borrow for development. Tuko pamoja hapo? Yes. Are we together? Yes. Haya. Wakati nilikuwa na uania kiti in 2022, I told myself, mi naona kuna shida hapa ya pesa. Na like anybody ambao anaenda kutafuta kazi, si lazima ufanye due diligence. Ujue hapo ambao una apply hiyo kazi, what is going on inside there. You can't just apply for a job ambao hujui hiyo kazi wanafanyanga nini huku ndani, si ndio? Nikasema let me do my own due diligence ku find out huku kwa serikali ya Ruto na Uhuru iko nini huku ndani yake. Hii mambo ya pesa, kwa sababu hii ndio petroli ambayo inasukuma nchi. Kuna petroli huku ndani ama hakuna? Nikafanya due diligence, nikatoka na hii inaitwa audit ya the public debt of Kenya, and I called it a debt heist. Bwana Speaker, you can see it, and I will leave it for you to circulate to members. Nilisema kuna wizi mtupu, hakuna kitu kingine. Our lives and our future imeibiwa, na nita summarize in a very small way. In a very small way. Tulichukua just the 10 years, kwa sababu this katiba Was implemented from 2013, si ndio? Hapo ndio controls ziliwekwa. Zile wakati wa Kibaki, wakati wa Moi, hata wa Kenyatta, the controls haikuwa kali kama hii. Okay? Nikasema the controls were instituted with a new constitution. Tuone kama serikali hii ambayo inatoka imeuadhia the controls within the constitution of Kenya. Tukaangalia government records. Ndugu yangu, members wa bunge, members ya bunge, tumeibiwa kabisa. Let me tell you, hizi mchezo, our lives have been taken today, tomorrow, and until 2040, there is no light. 2040. Watu wameibia hii nchi kama kitu kingine. And that is a fact. I have been talking for 3 years. Hakuna mtu kwa serikali hii ambayo iko ama ile ingine ambayo ilikuwa that has challenged me on any figure here. Hakuna. Tumeibiwa pesa ambayo itawatisha nyinyi yote. And I'll simply put it this way. Si wanasema we look at the estimates of revenue. Haya, nani yako na kalamu? Haya, wewe unajua mathematics wewe ama wewe unaregarega na hujui hesabu? Wewe unajua hesabu wewe? Unajua ku count because ile figure ambayo nitatoa si 1 shilling, 2 shilling, ni pesa mingi sana. You are waiting. Haya. Si katiba inasema you do the rapid estimates of revenue. Hiyo ndio kodi yote ambayo tunakusanya. So we took the estimates of revenue and what is called actuals, ile ambao sisi wenyewe tukiwa Kenya tumelipa kodi kwa serikali ya Kenya from 2013, okay, to 2023. Are we together? Miaka 10. Miaka 10. 13.3 trillion. Hiyo imeingia 13.3 trillion. Wewe naona hata hiyo figure wewe hujui hii trilioni ni nini. Haya. Tayari? Haya, tukasema what is the expenditure ambayo inaandikwa kwa katiba ya serikali? Tukachukua development, wanasema wame expend 6 trillion. Tukachukua counties, mishahara ya serikali, pension, petroli ambayo inalipwa hawa polisi ambao wanatunyanyasa kila siku, yote na magari zao, 14.6 trillion ndio expenditure ya miaka 10. Trillion. 13.3 ndio kodi tulilipa, 14.6 ndio expenditure. Difference ni pesa ngapi? 1 point? Ah, hiyo ni correct. Nani amesema hiyo haraka? Huyo ni mtu anajua hesabu. Huyo 1.3 trillion ndio ilikuwa shortfall ya kulipa ya kuborrow. Mumeshika? Miaka 10, 1.3 billion, 1.3 trillion is the shortfall ambao sisi we should have gone to borrow ili to meet the gap, si ndio? Kasema okay, tufanye hesabu ya borrowing hiyo miaka 10 imefika wapi? Tukapiga hesabu ta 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 ta. These are the books ya serikali, siku ingine ziko, they are open records. Tukapiga hesabu ikaja 7.7 trillion ndio tulikopa. 7.7 trillion. We needed 1.3 trillion, tukakopa. So tulikopa how much above 6.4 we did not need, kwa sababu 6.4 haiko kwa budget ya Kenya. Hakuna mbunge alipitisha hiyo expenditure iende mahali, haikutumiwa na ile expenditure ya 14.6, correct? Ilikuwa extra, na ili mjue vizuri, hiyo pesa haikuingia Central Bank of Kenya, haikuingia Central Bank of Kenya. 6.4 trillion ni 50 billion US dollars. 50 billion US dollars. Na sisi tukiwa wananchi wa Kenya tunalipa hiyo wizi. Tunaambiwa the debt in Kenya is 80 billion. 50 billion tayari imeingia kwa mifuko ya watu, dollars. So kama hiyo haitaleta shock kwenu, sijui ni nini nitapatia nyinyi shock. Isitoshe, tuliangalia column kwa vitabu za serikali ambayo inasema we have been paying debt. Eh? Si kila mwaka tunalipa madeni haya. By that time 2023, si trilioni moja ama mbili ama tatu ambao tumelipa, hapana. By 2023 June tulikuwa tumelipa 7 trillion kwa hiyo madeni. Na kwa vitabu ya serikali tunaambiwa that we owe 9 trillion in 2023 kulipa. Sasa nyinyi mniambie hii hesabu, because when is statistician, is this mathing or not mathing? Is it mathing?
No.
Umeshika vizuri? From 2023 until now, 2023, 2024, tulipa ingine 1.6 trillion kwa hiyo madeni. 2020, hii mwaka 2024, 2025, we are now paying, nimeona wameadjust, ilikuwa 1.9, we are now paying 2 trillion kwa hiyo madeni. Na ukiangalia kwa budget anasema we have an outstanding ya 11.2 trillion ya kulipa madeni ya nchi. Is it mathing or not mathing? Is it mathing or not mathing? Alafu tunaambiwa that for every 100 shillings ambao tunawapatia tax, kodi yetu, KRA ikichukua namna hii 100 zetu, 70 shillings ya hiyo pesa inaenda kulipa madeni, inaenda kulipa, tunabaki na 30. Counties wanataka 40. Mathematician, hiyo inakuwa ngapi? Minus nini? Haya, salaries wanataka 60, hiyo inakuja ngapi? Minus 70. Haya, operations za serikali, hii magari na petroli na nini ya hii watu ya polisi, another 30. Tumefika wapi? Minus 100. Kuna pesa ya development hapo? Minus 100 wanakopa. Last year hiyo mkopo 1.7 trillion. The previous year ya Ruto 1.6 trillion. Mwaka huu ambao wanakuja Wanataka kudanganya sisi ati they are only borrowing sijui nini nini, I don't know, 500 plus 300, 800. Those are lies. Lies. Interest alone ambao watalipa kwa hii madeni ni 1.2 trillion. Hawana hiyo pesa. They are going to borrow 2 trillion this financial year ili wapate mishahara, ili wa exist hapa kunyanyasa sisi. Ni vizuri mjue this trend continues until 2038. Pesa iko wapi ya development? Don't fool yourselves. Ndio unaona huyu mjamaa anatembea kila mahali kutenga kutenga, hatafanya. Hata yeye anajua si ati anaiba pesa, hana. Hana. Na ile ambayo inakuja tunajua anarokota, lakini ni kidogo, hana. So we must ask ourselves one very serious question. Are we going to continue like this? Ama tutaikataa? Because I am telling you, mkiendelea na hii, hii itakuwa Haiti. Hii itakuwa Haiti. Hii nchi itaharibika kama Serbia vile iliharibika. This place we will be fighting for even this piece of space here ambao tunakaa. We have no country. Petroli yetu yote inaenda kwa mifuko ya watu ambao walichukua jana, si leo. They took it yesterday. They took it yesterday. Ukikopa deni, mjue it is tax in advance. Are we together? Mkikopa leo ni kama Fuliza, mnachukua leo, si mnalipa kesho. Hiyo ndio tax in advance. Na hiyo shida tuko nayo until the year 2038. So wanabunge, you are the ones to tell us what we are to do. Because mimi, my script ni kusema hivi, kwa sababu hiyo mkopo haiko kwa sheria ya Kenya. Iko hapa? Haiko. Haikuingia Central Bank of Kenya. Katiba inasema iingie Central Bank of Kenya. Controller wa budget haku approve its expenditure, kwa sababu katiba inasema any expenditure according to the budget must be approved by the controller of budget. Hakuweka sahihi. Auditor General hawezi kuaudit pesa ambao haikuingia Central Bank. Na ili mjue vile walifanya in 2014 March, walipeleka sheria to usurp the Constitution of Kenya. Wakapeleka sheria to make sure mambo ya deni does not enter the account of government, Central Bank, and they adjusted statute law, ile Public Finance Management Act, contrary to the Constitution of Kenya, which says all money shall enter the Central Bank of Kenya check account. They created a small kalo there. Duale alipeleka hiyo mswada kwa bunge in March 2014. Na rafiki yangu John Mbadi as minority leader alisecond hiyo motion ya kusema money does not need to come to Central Bank. Inaweza lipwa anywhere in the world. You can go to anybody, even a financing agent, even sijui nani. Okay? Hiyo ni wizi ama si wizi? So we are saying what did not come through lawfully, ni sisi kweli tulipe?
Must we suffer for it? No. So that you know what life will be like bila hiyo mlipo. Mwaka huu tunalipa 2 trillion kwa hiyo madeni. Okay? Toa hiyo mlipo. University, high school na free primary education. Cost yao tuko nayo. Who is another mathematician? Who ameenda? Hapo. Huko wengi. Haya. Kuna 11 million children ambao wanaenda to primary school saa hii. Hesabu inasema each child akipata 4,000 shilling, hakuna bursary parent atatafuta. Malipo ya walimu iko hapo. Boarding school tu, lakini tuition, expenses ya vitabu, kila kitu iko kwa hiyo 4,000 shilling. 4,000 times 11 million ni pesa ngapi? 44 billion. Haya. High school wakati huu 5 million wako high school. Yani baada ya primary 6 million wanatupwa nje. Hii ni dhuluma. 6 million wanatupwa nje. Alafu unaambiwa wanapata D. Yani what is somebody telling you when they are telling you mtoto yako amepata D? Si anasema wewe huna bongo? Yani we just bring this here. Hiyo ni kweli? It's not true. The truth is cut off ni kwa sababu hakuna hela ya kujenga mashule and to take them to school. So primary school, high school 5 million. They say high school 5 million, 20,000 shilling inatoshea. Hakuna mlipo ya school fees, hakuna mlipo ya tuition, hakuna mlipo ya bursary, no bus, no nothing. No teachers, no nothing. Hiyo ni pesa ngapi? 100 billion. Haya, 100 billion, eh? Plus 44 billion, 144. Haya. University. University wanasema the average program is 300,000 shillings. Mweshika hiyo? Serikali ikilipa 100, parent alipe 100 na HELB ipatie parent 100. Serikali kulipa 100 for 300,000 people ni pesa ngapi? 100,000. Hiyo ni 30 billion. Haya, piga hiyo hesabu. 144 plus 30. Eh? 174 billion. Naona hapa they are mathematicians. 174 billion. Si tunasema tuko na 2 trillion ambao hatulipi madeni. Haya, minus 174. Si hiyo inawezekana? Na ni mwaka moja tu. Okay. That means hakuna parent atatoa mpaka university. Haya, twende HELB. Twende SHA na SHIF. Hii ukora ya hawa jamaa. SHA na SHIF. Na SHU. Na SHU, ni SHU. Haya. Wamesema hivi kwa sababu tumesoma vitabu yao. Wanasema they need 168 billion. 168 billion. And there is no Kenyan ambao ataenda hospitali kutafuta dawa ama surgery ama nini, akiwa na cancer, akiwa na brain problem, akiwa na nini. Universal healthcare cost for Kenyans is 168 billion per year. Na hamutalipa SHA, hamutalipa SHIF ama SHU. 168 billion ya 2 trillion unaondoa. Si tu mko na 2 trillion? Si mko na 2 trillion? Si tumesema education ni 170? Haya, add 168. 340. Na tunalipa 2 trillion deni mwaka huu.
Are we on the same page? No. We are not. Why do you say we are not on the same page? Are we together? Yes. Is it complex? Am I being complex? No. If we don't pay the 2 trillion, we can pay for everybody's education and everybody's health care, and it's only 300 billion. This year we are paying 2 trillion kwa madeni. Next financial year ambayo inakuja kwa hii budget tunalipa 2.2 trillion. Ile ingine ya 2026 2027 2.6 trillion. Ile ingine 2.6 trillion. Ile ingine 2.8 trillion. Ile ingine 3.2 trillion. Niendelee? So tell me, mtaponea wapi? Mtaponea wapi? Tunaponea wapi? Are we on the same page? Yes. If this is not enough for a revolution, I don't know what is. I don't know what is. I don't know. I don't know what is. If this is not pain for you, bas, sisi tupumzika tu. Tuseme Kenyans ni kama wana enjoy uchungu. You want to enjoy having no hope and no life? Hata sisi will just go and rest. Wanabunge. Wanabunge. Yes. Spread the gospel. It is not just social justice you want. It is economic justice, Bwana Speaker. Bwana Speaker, Bwana Speaker. Our forefathers fought for two things. Vitu mbili. Walikuwa nasema we want our freedom. Hiyo ndio political freedom. Tuchaguane vile tunataka. And they said we want our land. Hiyo ndio economic freedom. Political freedom tuko nayo. Kweli ama si kweli? Hata tuko hapa. Zamani hatungekuwa hapa kuzungumza namna hii. Huyu Kasongo anajaribu kuirudisha na abductions na kuua watu. Lakini he cannot turn back the tide of the new constitution. Hawezi. But we have never had our economic justice. Pesa, hela. That is the war now, tomorrow and the day after. Na vile watu walipigania ya political justice so that we can vote for who we want, is the same way we are going to fight for economic justice. And the first soldiers, fallen soldiers, were the ones you saw Gen Z last year ambao walianguka. Hata wakati watu wengi walianguka hapa. Those are our heroes of economic justice. If you do not believe there is a revolution going on and that must happen, nyinyi ndio mnalala. This is the time for economic justice. And understand, we must stand up for it. Asanteni sana Bwana Mungu.
Before we ask questions, I will prefer Mr. Jimmy aongoje kidogo, watu wa bunge pia wa address kidogo so that we can ask conclusive questions. Ni sawa? So he will wait. He is one of us and he is a social and economic justice warrior.
Members of the National People's Assembly, I'm very much delighted with whatever is happening. We want to elevate Bunge to a national platform whereby we can be incorporated in the national governance and political affairs of this nation. And as we had started, we are aware that we have members who are going to vie for these seats. Let us keep the spirit burning, because we cannot continue yelling outside here and yet others are in position of authority and they are not catering for our interests. For that matter, let us spearhead the spirit. And as I also said, economically, we also have different groups which we can access loan with so that we start business. And that is why in this platform, we agitate for a fair economic environment where the cost of doing business cannot be that difficult. It should be easy, because we find that in our nation, registering as a voter is very easy than starting a business. So we want to have clear policies, and that is what we agitate here, because all of us cannot fit in formal sector, true or false? So that is why we want good laws, regulations, good taxes, which can enable Kenyan youths to be entrepreneurs, which can enable Kenyan youths to have skills which can help them spearhead their life.
Rather than going to build other nations. America was built by Americans. India was built by Indians. Same to China. So it is us to combine our effort and build our nation. This must happen in an environment whereby we have political literacy, in an environment where we have humanity. Because currently we realize that humanity is really going down. And we have to be our brother's keeper. So that is what we normally agitate here. I'm very much delighted to welcome our guests who have visited us today, and let us hear what they have brought us. May I welcome Wakili Otieno to have a word with us. Willis Otieno. A round of applause for him.
Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Leo ni siku ya maana sana kwetu kwa sababu tumetembelewa na comrades mmoja wetu mwenye ana believe na cause yetu. Nakumbuka sasa zenye tulichukua hii uongozi, tulisema mtu wowote mwenye atai kuja kwa hili bunge akiwa na like minded brains kama wanabunge, lazima tutafuata na akuwe ready kutufuata, lazima tutashikana na yeye ndio tuweze kutembea pamoja. Ukweli urongo? Wanabunge oya! Wanabunge oya! Last year sasa zenye tulikuwa tunashikashikwa tukipeleka petition kotini ndio wananchi waacha kushikashikwa hapa. Tulikuwa na hope moja kuwa wanabunge watakuja washikane pamoja tuweze kutembea pamoja. Niko na furaha sana kuwa Jimi Wanjigi leo amekuja kututembelea ndio tuweze hii mkondo wa social and economic empowerment tuweze kushikana na yeye ndio tutembee pamoja. Ameturudisha nyuma kuwa mababu zetu sasa zenye walitaka kuchukua 1960s walifightia first economic freedom, political freedom. Ya pili ilikuwa 2010 ya mambo ya constitution. Ya tatu tunawaambia ni sisi kama vijana tusimame tuweze kupigania nchi. Sasa akina Kenyatta walishikana, hawakuwahi angalia kama kuna Mjaluo, Mkikuyu ama Mkamba. Walishikana ndio waweze kuleta wellness kwa hii nchi. 1992, 1990s. Sasa akina Raila walikuwa wanafightia multi-party democracy. Hakuna mahali walikaa chini wakasema kuna Mjaluo, Mkikuyu ama Mkamba. Kwa nini saa hii wanatutawanyisha wakisema kuna Wajaluo, kuna Wakamba na kuna Wakikuyu? And that's why nawaambia this is the right time to do what is right for this nation. This is the right time for bunge members to show our country the right path. Tuko na furaha kuwa, with a lot of respect, we cannot do any revolution without ukweli urongo. Pesa iko ama haiko sasa? Pesa iko, wanabunge oya. Pesa iko ama haiko? Pesa iko ama haiko? Sasa hivi tukisema tunaenda Mombasa tutafika ama hatutafika? Tukisema tunapeleka revolution Nyeri tutafika ama hatutafika? Tukisema tunataka kwenda Nyahururu revolution itafika ama itafika? We are saying this today as we wait for 2026 ama 2027 election.
2026.
Kuna zile mashida zenye tumekataa kuinherit hadi 2027. Zile mashida zenye tunaweza deal nazo saa hizi lazima tumalizane nazo. Ukweli urongo? And that's why finance bill ya last year, sasa zenye tuliona haiwezekani, tuliita press conference pale, tukasema hii ndio finance bill yetu na tukaipeleka bunge. Sasa zenye walikataa, tuliwapatia 7 days. Tukawaambia kama hawataangalia malilio ya Wakenya itabidi tumeonana na wao. Hawakuwaisikiza. Na ikakuwa na ikakuwa. Na tukalose mmoja wetu Motisia na tukaenda Ukambani tukamzika. Wanabunge oya! Wanabunge oya! Niliwaambia mimi nimejitolea. Afadhali nikufe saa hii kuliko nione mtoto wangu akiteseka kwa zile mashida zenye ningedeal nazo saa zenye nilikuwa hai. Wanabunge oya! Wanabunge oya! Hakunanga kitu painful kwa mzazi. You can even ask Jimmy. Kama kuona mtoto wako anasuffer kwa sababu wewe ni mvivu Ama kuna kitu yenye unafaa ufanye na haufanyi. Zile mahesabu zenye tumepigiwa hapa, hawa wanaume wanajaribingi kutuonyesha kuwa wazazi wetu walikuwa wajinga, kuwa wazazi wetu hawananga akili ya kufikiria ya kutafuta pesa, kuwa wazazi wetu hawawezi reason, ndio maana tuko njaa. And this is the right time to make sure that this Kenya is cured for more than even 50 years. Wanabunge oya! Wanabunge oya! Sasa venye tulisema tunazunguka Nairobi tukipreach, Kasongo naye akafuata. This time around tunasema tunataka kuzunguka Kenya mzima tukiconsult wanabunge wote, tuambiane ili zile mashida zenye tunaweza anzia nazo tuanzie nazo saa hii. Na tunasema hivi, election yenye inafuata it will be the old versus the young. So kama wanatuibia wakifikiria ati hizo pesa ndizo watakuja kutudanganya nazo, ole wao. Na nashinda nikiwaambia there is no way mama yangu aliishi kuteseka akiuza chang'aa anipeleke shule, alafu mfikirie mtaturule venye mlirule wazazi wetu kama hawajasoma. Tumeenda shule and that's why we are guided by our heads. We are guided by our brains and we are guided by what we believe in. Wanabunge oya! Wanabunge oya! Sina mengi ya kusema, ila tunataka kuambia hivi. Venye Jimi Wanjigi amekuja akatushika mkono, tunakuomba usitoke hapo udisappear. Tutembee tu pamoja kwa hii revolution yetu ndio tuweze kuponya hii nation. Najua uko na watoto na unaweza taka kuona hao watoto wakiishi maisha mazuri, na tunakuomba pia sisi ni kama watoto wako, tushikilie mkono, ndio pia magrandsons wako na granddaughters wako wakuja kuishi maisha mazuri, kwa sababu ya struggle yenye tunaamini ni ya ukweli. Viva, viva, viva! Viva, viva, viva! Asanteni sana. Mungu abariki Kenya na Mungu awabariki wote.
Asanteni sana. Mimi ndio Deputy President Bunge la Wananchi Kenya, na ningependa kushukuru sana kiongozi na wale wageni wamekuja kutembelea. Bwana Willis, asante sana, asante sana kulitupromise utakuja hapa muaddress vitu zingine zile ambazo tumesikia Bwana Jimmy ana address. Jimmy amekuwa member wetu wa Bunge la Wananchi, ameanza kuwork na sisi wakati wa Gaucho na tumekuwa na yeye, amekuwa akijua maneno ya bunge, lakini leo ni mzuri, amekuja kwa debate akasikiza na akaona ground vile iko. Tumesikia hesabu iko Jimmy, wanapiga na unapiga, wakiongeza wanaongeza, kama imeanguka mahali wanakuambia imeanguka hapa. So tukianza kutembea safari, tuko pamoja, tuko on the same page because you are our member. So ningependa kuambia hivi wanabunge, wale watu ambao wameshirikiana na speaker na nani kuleta Jimmy hapa, tumewashukuru sana, wamefanya kazi nzuri. Sisi kama bunge last time tulikuwa na Willis akatuambia next election si 2027 ni 20, sio ni revelation tulipata tena. Leo tumepata revelation ya nini? Ya nini? Audience, ndio. So I think maneno yamehesabu, si ndio? Sasa bunge tunaendesha vizuri kwa sababu hizo tu nini ndio tulikuwa na potential information hatukuwa nazo, lakini umetupea na sasa umetupea hiyo rungu na umesema tutembee kwa 47 counties kwa zile chapters zetu tuhubiri hiyo injili. Bwana Jimmy amesema tuhubiri hiyo injili kila chapter yetu ambayo iko kwa 47 counties, and that's what we'll do. Sisi tutaenda tutafanya hesabu yetu iingiane, ikiingiana na Jimmy Wanjigi tunaanza hapo na hapo safari, hapo na hapo safari. Na siku ya kulaunch hiyo safari ya kuzunguka, I think Bwana Jimmy utakuja hapa kuwa na sisi, si ndio? Bunge la Wananchi, Bunge la Wananchi. Sitaongea mengi sana, nitachukua huu muda nikaribishe Bwana President wa Bunge la Wananchi Gawio. Asanteni.
In a minute.
In less than 59 seconds, I want to be very clear. Now that we have gotten 007 in Bunge, when are we starting the movement officially for economic liberation? And I have a suggestion. The blueprint that you have given the speaker and the one that you have given the president, Can we get the booklet in masses so that we can be able to educate other members of our different bunges as we give them the booklet? We are also asking, as I wind up, the guys you see here, from the president to the opposition leader to the speaker and to Kiberenge himself, these are guys who can study and analyze a document and also teach the rest of Kenyans. If we can have an agreement, a forum, and we know you are not a man of you are not a man of luck. Keep us somewhere. We discuss this document as how we are going to do civic education on this.
Question, question, question only.
Bunge power. Bunge power. My simple question to Mr.
Question.
Jimi Wanjigi. Here, as you can see us as Bunge la Mwananchi, we have just a single request. You have a political party. Please, you can please give us either a free ticket or free membership. Kindly.
Sawa.
Vijana tunasumbuliwa, si ni ukweli? Tunasumbuliwa kupata chama, tunasumbuliwa kusimama. Tusaidie because this is the third revolution of this country. Asante sana.
Question, question. Then try question. Then, okay.
Bunge power.
Ile kitu ambayo nataka kumuuliza Mheshimiwa Jimmy, kwa sababu tayari tumeshajua shida zetu na watu wameelezewa shida zao tumepata, na hii ni mambo ambayo tunaongelea katika headquarters ya Bunge la Mwananchi Nairobi. Una uwezo ambaye anaweza kutusaidia immediately, hata kama ni kesho, tuanze kuelezea kila mahali, kwa sababu nina hakika kwamba watu wakielezewa hii mambo Kasongo hawezi fikisha next year.
Thank you very much. Nani, swali yako ni gani? Swali yako ni gani? In 1 minute.
Haya, thank you, Mr. Speaker sana.
Tutulie in less than 30 seconds.
Okay, less than that. My question go to our senior here, Mr. Jimi Wanjigi. Mimi nauliza hivi. Mr. Wanjigi, tunajua dawa ya moto ni moto. Na sisi hata tunasupport upande mwingine kwa sababu tumekopa, hakuna option. Sasa tulikuwa tunauliza kwa sababu tunajua you are party leader of Safina. Ask kama wale watu tulisimama na tunaenda kusimama. Can you give a solution? Because if fight tukianza tunataka kusukuma mpaka mbele huko. And that's what we are asking kindly.
Thank you, honorable members. In the interest of time.
Yes.
In the interest of time, kindly. So, question in 30 seconds.
Yeah, 30 seconds. Bunge power. Bunge power. Mimi nimefurahi sana kuona our comrade hapa for a long time, Mr. Jimi Wanjigi. Kwa swali yangu, he's a businessman as I am.
Swali.
Although mimi ni mwanabiashara wa chini.
Unauza njugu.
Swali. Hiyo ni biashara kubwa sana. That's a very big question. Hiyo ni biashara kubwa sana. Order, bunge power. Bunge power. Bunge power. Swali yangu ni, what do you have in mind of developing cottages in Kenya? Sababu ukiangalia in East Africa, the population we have is over 200 million. Na Kenya ndio hub ya industrialization. Ungekuwa blueprint yako tuseme umechukua uongozi ni gani ya kukuza cottage industry? Ile America wanaitanga backyard factory. Asante sana.
Thank you very much. May I now welcome
Bado maswali bwana. Napeleka watu wapi?
Okay, sawa, tupatie 20 seconds. Sawa, sawa.
I just want to know who is sisi fanya hivyo. Huyu nani anatupatia madeni? Ama ni proxy fulani hapa wanageuzana pesa wanatudanganya tunalipa kwamba tulipe. Nani tunalipa deni hewa? Nani anatupatianga deni?
Thank you very much. Now may he respond.
Huyu watoto nje.
Hey, hey, hey.
Mheshimiwa Jimi Wanjigi, wewe ni chairman of party leader of Safina Party. Are you aware in any day in the future we are not going to have election? Are you aware? If you are not, the elections which we will have in the quotes, we will be kicking Kasongo nje. Then we can decide on what to do after that. I'm already in the 2 years ultimate we are going to get. We would like you as a leader, join other leaders, come together, give us the total number of the debts which are outside and how the formula of payment. How it is going to be done.
Thank you very much. Can you now respond? Members, respect.
You have asked some very good questions.
Na mimi nataka kuanza na hii kijana anauliza cottage industry.
Mimi hapa.
Don't laugh at this man. Unajua hata biashara yangu ya kwanza I was started garbage collection hapa. Yes. Pale umeanza, that is the way of self-employment. Congratulations, kijana. Now, nimekubali ile swali ya huyo mjamaa. Waitwaje wewe?
Yes, the Duke of CBD.
Huh?
The Duke of CBD.
Duke of CBD. Booklets tutampatia. In their thousands, I will give you. Soft copy mutapata. Lakini the most important ni forum. Ili it is called training trainers. Hiyo forum nyinyi ndio mtaniambia how many are you? How many do you think, how many sessions you need? Ili mushika hii kitu vizuri sana and you disseminate.
We want? Exactly.
I am willing to host that anytime you ask.
I'm also willing to put time in it if your office allows.
My office allows.
Okay.
Okay?
Yes.
Come through the president here, na our speaker na nini. My office allows.
Yeah.
Okay? Even as of next week, we can begin that process.
Yes. Yes. Okay. I hope you have marked my face.
I have marked your face. Hiyo ingine naona hii ingine yote ni mambo ya siasa. Na mimi nataka kuuliza nyinyi. Nataka kuuliza nyinyi. Because this is the only thing I'm going to ask in siasa here. Vile mimi naona kuna kamp mbili ina form. Kweli ama si kweli? Kuna kamp moja ambao walikuwa presidential candidate in 2022 wako upande huu. Kweli ama si kweli? Na hawa ni kama wanataka continuity ya Zakayo. Correct? Si Raila and Ruto walikuwa candidates in 2022, today they are together. Si the presidential candidate. Ile ingine imeform camp ya madeputies ya hawa. No, yes or no? Am I wrong or right? Sasa now you tell me, which is this opposition munasema? Which is this one ambao itasema kata hii deni? Are you sure they are not in it? Which is this you are saying that we will sort out baadaye? Baadaye mtaendelea hivi hivi tu. Me, I have one script. Vijana, mkichukua hii power, hii kitu mtakata. Si ndio? Mtakata hii kitu. And you know your life after that. Kwa sababu you will not even need serikali. Hizi mabanks itakuwa na pesa. Itakopesha nyinyi at 3%. Unachukua milioni 1, unalipa interest ya 30,000 shilling bila security per year. Niambie kama hiyo ni freedom ama si freedom. The ultimate freedom ni hii kwa mfuko. Okay? Ultimate freedom ni pesa kwa mfuko. So if you want to go the way ya zamani, muendelee na hawa. Muendelee na nini? Na hawa. And you are free. Hiyo ni democratic choice yenu. Okay? But if you want a new way, a new order, you are the ones to define it. Na mmeuliza, when does this revolution begin? It already began. And I want Bwana Speaker, kindly, kindly. Unajua kuna anniversary ambayo inakuja June 25th. Watu wengi waliuawa hapa. Lakini that revolution was successful. Silitupa nje ile finance bill. Silitupa nje. Bas. June 25th tutafanya nini? Tutakuja hapa kwa bunge tuombe ama tutembee parliament and we pray there, kwa sababu sasa ni maombi. Si watu walikufa? Si ni maombi ni mabaya? Why should they tear gas? Kwa sababu tunaenda kuomba. That is my suggestion as a member. That is my suggestion as a member. Lakini nyinyi ndio mtatatua. Asanteni sana. God bless.
Before you leave, as a member, before you leave, you have all our blessings. But we want to ask you one question. Personally, mimi na watu wa bunge wameniambia tukuulize hii swali. Tukianza kutembea Hii ni pamoja.
Hamuna shida. Hamuna shida.
Tusifike pale mbele utuache tena tukae kwa kichaka kama hatuna mtu wa.
Unajua? No, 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 no. No, no, no. Bwana Chairman, Bwana President.
Yes.
Tafadhali. Mliona Kasongo alivamia hata kwangu nyumbani. Akapiga watoto yangu. Akavunja milango na madirisha na kila kitu huko ndani. Uhuru alifanya hivyo hivyo. Niliwacha hii safari.
Haukuacha.
Si niko hapa.
Uko hapa.
Si niko hapa. Nikienda mahali hawa watu wananifuata kama kitu kingine kwa magari zao mpaka leo. Nimewacha huyu msafari. Please my friend, don't count me among the cowards.
Fearless.
Not me. Unajua pahali nimefika, what else am I looking for? Nothing. Nothing. If I can do a bit of God's work here kwa hii dunia, si nimefaulu kidogo. Basi. Asanteni sana. We are on this journey together.
A vote of thanks.
So wanabunge, mumebariki Jimi Wanjigi, tutembee naye kwa hii revolution ya Asanteni.
We give you vote of thanks. Thank you very much.
Unajua ni viongozi
From the chairman.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Oi, wacha kelele hapo nani, oi. Oi. Mimi nataka niseme tu kwamba tunashukuru sana Bwana Jimi Wanjigi kuitikia mwito wetu na kuja kukaa kwa hii mawe ambayo sisi tunakaa. Na nataka niseme kwamba Bwana Jimi Wanjigi, hawa watu ndio wanatusaidia. Hii media ndio inatusaidia, hao ndio wanatusaidia sisi kuongea na Wakenya wenye wako kule mashinani. Hawa watu ndio wanatusaidia na hao ndio wanatembea na sisi na ndio wametusaidia sana.
sana,
Kwa hivyo mimi nashukuru kama Bunge la Mwananchi tunashukuru. It is a very honor, very big honor to us. And I want to thank Wakili Willis Otieno kwa kufanya shughuli juu na chini mpaka akatuletea Jimi Wanjigi. Nataka kushukuru Owino Kotieno, ndugu yangu kutoka Kibra, kwa ile shughuli ambayo umefanya. Nataka kushukuru ndugu yangu Joakim kwa ile shughuli kubwa ambayo umefanya. Na nataka kushukuru spika na viongozi wengine wote, hata president kwa kuja na deputy. Na Mungu awabariki wote. Sasa tutaruhusu
Kabla umalize. Mkubwa. Usipatie watu pesa atiwaletea watu. Kama kuna pesa patia watu.
Order, order, order. Order, order. Ule mtu ambaye anataka
I am the president of Kenya, but the president doesn't hold out.
Finish him.
Kenyans, hawa ndio wakombozi. Same old monkeys, baboons, gorillas, different forests.
Mama yangu, game over.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
So guys, kitu must go hajui, sasa tumechangamka. Tunangoja finance bill. Tutokea 1 year anniversary. Eh? 1 year. Anza kutafuta bendera na firimbi kwenye ulieka. Tafungua store. Because get ready, get ready. Tumechangamka. Tushapiga pre-game. Eh? Yeah.
Kiongozi wa Kenya Kwanza Ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like me, you like me, why them a fight me, fight me, fight me. You like me, you like me, chew in a bone, a bite it, bite it.
TJ, bomb them, never stop.
We don't trust them, we don't trust them even if we bust them. We don't trust them, we don't trust them, stay far, not touch them. We don't trust them, we don't trust them, we be a man a sub them. Informer, me say you must them. Now.